Padre Francois alipata uhamisho wa kawaida kutoka jimbo la Mbeya na kuja Dar es Salaam akiwa ni mabadiliko kulingana na mipango ya shirika lake la White Fathers Missionaries of Africa. Na alipokuja walikuwa wameweka mpango afike kama akuwa paroko pale Manzese. Na wakati alipokuja jimbo kuu la Dar es Salaam, nilikuwa bado ni askofu mkuu mwandamizi. Askofu mkuu alikuwa hayati Kardinali Rugambwa, ndiye aliyempokea kama padri misionari akuja kufanya kazi jimbo kuu la Dar es Salaam. Wakati huo tukawa na ile ziara ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambayo kwa namna moja au nyingine ni pia ilinileta jimbo kuu la Dar es Salaam, labda kwa haraka zaidi kuliko ambavyo kusingekuwa hiyo ziara, labda ningalipashwa kungoja kidogo. Mimi wakati huo nilikuwa askofu wa Tunduru Masasi. Kwa hiyo nikawa katika maandalizi ya ziara ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwa namna moja au nyingine maaskofu waliona kwamba kumwacha mzee peke yake, yani Kardinali Rugambwa peke yake mahali hapa Dar es Salaam ambapo ndio kituo cha kanisa au kituo kikuu cha kanisa hapa Tanzania, awe peke yake katika mapokezi ya Baba Mtakatifu, waliona hapana, inafaa awe na msaada, asaidiwe na mmoja anayekuwa na kijana zaidi. Basi wakati ule ilikuwa mwaka wa 90. Mwaka wa 90. Kwa hiyo ikawa Father Francois amekuja kwa mipangilio yao ya White Fathers, na mimi nimekuja kwa mipangilio ya conference, tukakutana hapa Dar es Salaam. Na nakumbuka sana wakati wa safari za ndani humu za Baba Mtakatifu, alikwenda sehemu mbalimbali akapiga picha na nini. Kwa hiyo alianza kujitokeza kwa njia hiyo kama mtu anayeweza kufaa kwa mawasiliano. Basi baada ya ziara ya Baba Mtakatifu alirudi na tuseme kuendelea kazi ya parokia pale Manzese, na akawa anapiga picha huku na anakuja na anaongea na watu mbalimbali. Basi polepole pamoja na wakuu wa shirika lake tukaona kwamba ni vizuri ashike idara hii ya mawasiliano, hasa kwa mambo ya kuandaa vitu kama video na taarifa fupi fupi. Sasa wakati ule mzee amemaliza kazi yake, alikuwa anaendelea kuishi hapa Dar es Salaam, lakini basi alikaa pembeni. Basi kaanza kufanya kazi kama askofu mkuu wa Dar es Salaam, na hapo tuseme ndio tukaweza kwa pamoja kutafakari juu ya video. Tulianza na video Tumaini. Video manake ni vitu tunatengeneza vitu vidogo vidogo tunaweka kwenye akiba na nini.
Alafu baadaye ndio hii ikakuwa ikafikia katika yani kutengeneza Radio Tumaini. Ninyi wenyewe mnajua vizuri kwamba nani television imekuja baadaye tu nani na gazeti letu Tumaini Letu na yenyewe lilikuja baadaye, limekuja baadaye. Tulikuwa na magazeti madogo madogo ya kiparokia huku na kule. Tulitegemea zaidi Kiongozi kama gazeti la sio tu la taifa, lakini pia hata kwa jimbo kuu la Dar es Salaam tulitegemea sana Kiongozi, gazeti la Kiongozi. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu na Father Francois. Huenda kwenye maktaba yenu mnaweza kuwa na hasa mkichunguza zile documents za mwanzo kabisa tulizoanza kuweka kwenye radio na nini, mnaweza mkagundua ninyi kitaalam mkaweza kuweka asili ya chanzo chake kilikuwa hasa wapi. Lakini hatuwezi tukatenganisha radio au Tumaini Media na ujio wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hiyo kutenganisha hayo ingekuwa ni kosa kubwa, kwa sababu ni kutokana na ule ujio ndio tulianza polepole na kupata mawazo ya kupanuka na kufikia hatua ile ya Radio Tumaini. Ni Father Francois, characteristics zake ni naweza kuziweka katika nani mafungu mawili. Ni mtendakazi ambaye alionekana hachoki, hiyo moja, lakini pia pamoja na kuingia kwa vitu kama habari na nini, alibaki na ile moyo wa ibada, moyo wa sala. Na hii ndio ilitusukuma kwa pamoja kuiweka Tumaini Media chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Alikuwa paroko wa Manzese, na Manzese hata kabla yeye kuja ilikuwa imewekwa chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo sasa kama paroko wa pale na katika moyo wake wa ibada, tukumbuke kwamba Moyo Mtakatifu wa Yesu, hasa ibada hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu imekuwa sana kutokana na hasa kuanzia Ufaransa. Maria Alacoque ni aliyesukuma sana wazo hilo, ndiye alikuwa ni Mfaransa, na kwa hiyo Wafaransa walikuwa na kitu fulani ndani yao, ni kama kila mmoja wao anasema ni kusukuma hiyo ibada iweze kukua. Na hivi kwa njia hiyo Father Francois, tulipoanza tu kufikiria nani asimamie Tumaini Media, mara moja yeye alifikiria nani, kwa sababu ya background ya parokia Manzese, lakini pia na background yake ya ibada za Wafaransa, akawa ametaja nani Moyo Mtakatifu wa Yesu, na mimi sikuwa na objection, nikaweka tick ya kusema hiyo ni nzuri. Mimi nafikiri ni yale ambayo kwa kweli mnafanya hadi sasa, kwa maana kusema mimi sijaona kwamba chombo chetu kimepotoka kikatoka kwenye malengo yake. Kwa maana hii kwamba sisi au Tumaini Media inapeleka ujumbe kwa watu, lakini wakati huo huo pamoja na kwamba inahusika na matatizo au shida za ulimwengu wa sasa, bado inaleta ni tumaini la uwepo wa nguvu ya Mungu hata katika mazingira ya shida.
Na ndio maana mimi naipenda sana Tumaini Media, kwa maana ya kusema si chombo ambacho unaweza kusema ni cha kidini peke yake, lakini ni pia ni chombo kinachoendeleza upashanaji wa habari, shughuli ya ulimwengu huu, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu, bila kusahau kwamba Mungu ndiye anayewezesha hata katika mazuri mengine yanayofanywa na ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo ni jambo mimi nafikiri ningeweza kusema tuendelee tunavyofanya. Kwa upande wa Padre Francois, shukrani yetu kubwa kwa yale aliyotufanyia ni moja tu tunaweza kufanya, tumkumbuke mbele ya altare ya Mungu na katika sala zetu mbalimbali. Lakini kwa wakati huo huo tuendelee kazi zile alizokuwa anazifanya kwa moyo ule ule wa kujitoa kama alivyofanya yeye mwenyewe. Kwanza kwamba tulipanuka kutoka Dar es Salaam, mwanzoni kabisa tuliwazia Dar es Salaam kwa Tumaini Media, lakini polepole tukaweza kuwasiliana na Morogoro iliyokuwa jirani. Na hatua moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana mimi kwa upande wangu ni ile kuwasiliana na kujiwasilisha sisi wenyewe makao makuu ya taifa letu kule Dodoma. Hii ilikuwa ni hatua muhimu sana, hatua ya maana. Kutoka pale hakuna mtu anaweza kusema hajui Tumaini Media, kwa sababu tuko pale ndio mahali penye. Zamani tulibweteka kidogo kwa sababu tulikuwa Dar es Salaam na Dar es Salaam ilikuwa ndio makao ya nchi, makuu ya nchi. Sasa walipohamisha kule ndio ikawa kama kidogo kama historia ya kanisa ilivyokuwa. Walianzia Galilaya na Yudea, lakini nguvu ya himaya ya Warumi ilipojionyesha, ilibidi akina Petro watoke huku Kaisaria, sijui waende wapi, mpaka wakaenda kukaa mpaka Roma, mpaka wakafia kule Roma. Ile moyo ule wa kusema pale ambapo ni tunaweza tukajitangaza vizuri zaidi, tufike huko. Lakini wakati huo bila kusahau maeneo mengine, tunakumbuka Mtume Paulo alivyotembea huko na huko akianzisha makanisa, na kwa mwisho pia hata yeye akaenda kufia kule Roma. Lakini hakusahau na sehemu zingine. Na ndio maana kanisa la Tanzania huwezi ukapuuzia nguvu ya hii eneo la kaskazini. Kilimanjaro, ile eneo lile ni sehemu msingi na sehemu ya maana sana kwa ajili ya kueneza habari njema. Nafikiri baada ya hapo hatutaridhika tukimaliza huko Kilimanjaro na Arusha kule, itabidi tuende huko kusini, maana daima tumelaumiwa hata kanisa letu la Tanzania kwamba tumefikiri ukifanya kitu kaskazini kule kusini ni kama watakuja tu, lakini lazima tuende na kule, lazima tuende na kule. Kwa hiyo inawezekana isiwe leo, isiwe kesho, inawezekana isitokee wakati mimi nikiwa hai, lakini walau ningependa kuuza wazo hili kwamba tuelekee pia kusini kule Songea, alafu tuende kule Mbeya, Sumbawanga, kwenye kona hizi ambazo mara nyingine tunafikiri ni kona zilizosahauliwa, ni kama hazina nani umuhimu, lakini mimi simezaliwa Sumbawanga. Bila kuwa na Sumbawanga, mngekuwa na askofu mkuu mstaafu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pelekeni habari njema bwana kote, na mimi kazi yangu naendelea kuwaombea ili muendelee kufanikiwa katika Malengo hayo makubwa.